Wama kana qaulahum, na hao watu wema waliopigana vita pamoja na mitume waliopita. Wama kana qaulahum, hayakuwa maneno yao, hazikuwa kauli zao, illa an qalu, isipokuwa walikuwa wanasema, hata shida ikizidi, wao walikuwa wanasema rabbana ighfir lana dhunubana, Mola wetu tusamehe makosa yetu. Pengine haya yanayotufika ni kwa sababu ya mistakes tulizofanya sisi wenyewe, na ndiyo uhakika. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. MSIBA wowote utakao kufikeni hapa duniani, jambo lolote mtakaloona halikuendeeni sawa, chanzo itakuwa ni makosa mliyoyafanya wenyewe. Tena Allah mengine mengi huwa anasamehe, hakuonyesheni athari ya makosa yenu, lakini kuna baadhi ya makosa athari yake inajitokeza mpate kujifunza, kama pia Allah alivyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Mtaona maharibiko yanajitokeza nchi kavu na baharini. Na wengine wasema kipindi hichi bwana samaki hawapatikani. Huu ni mwezi wa sita, mimi naenda pwani narudi kau. Wakati huko zamani akitoka na mishipi yake miwili tu, chambo kidogo, anarudi na samaki tele. Lakini mtu anasema siku hizi bahari imenuna, haitoi kitu. Na mkulima naye analima matuta 40, 50 ya muhogo, hayajazi kipolo. Wakati zamani mtu mashina mawili tu yanatosha kupata yeye chakula na kwenda kuuza, akapata pesa ya dagaa. Mashina mawili tu unajaza pakacha au polo zamani. Sasa hivi matuta 10 hujazi kipolo. Maharibiko haya yote sababu nini? Allah anasema ni kwa sababu ya makosa ya watu, bima kasabat aidi nas. Dhahara alfasadu, hujitokeza maharibiko, fil barri wal bahri, nchi kavu na baharini. Maharibiko yanayokufikeni bima kasabat aidi nas, sababu ni makosa yaliyochumwa na mikono ya watu wenyewe. Makosa wanayofanya yanawagharimu, athari yake hutokezea. Kama binadamu tunaishi duniani hapa era free, bila ya makosa, kama alivyotuelekeza Allah, tungeishi kama tuko peponi. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai. Kama watu wa miji hii hapa ardhini wangeamini ipasavyo na wakamcha Mungu, tungewafungulia baraka zetu za juu na za chini. Walakin kadhabu, lakini hawataki vile tunavyowaelekeza, hawataki, wanakadhibisha, wanapinga. Sasa mkipinga, si ndio yanatokeza maharibiko? Sababu si kule kupinga kwenu, sababu si yale makosa mnayofanya mara kwa mara. Allah anaweza hata mkikosea yeye akakuwekeni sawa tu, lakini anasema athari za makosa yenu zitajitokeza, mutazihisi ili mpate kujifunza. Liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, yanajitokeza hayo maharibiko ili niwaonjeshe wahusika waliosababisha, waonje hapa hapa duniani baadhi ya makosa walioyafanya, athari yake ndo hii. Sababu ya kwanza hiyo ya kujitokeza maharibiko. Allah anasema anayaachia maharibiko ya wasibu, liudhiqahum, ili Allah awaonjeshe wahusika, baadha alladhi amilu, baadhi ya makosa yao walioyafanya, waone taathira yake. Nilipofanya kosa hili lilisababisha tatizo hili hapa. Kwa hiyo wakishajua kwamba makosa yao huwa yanawasababishia matatizo, Second alternative, la'allahum yarji'un, labda wakiona tukiharibu kumbe yanatusifika madhara, watarudi kwenye utaratibu. Kwa hiyo hizi shida shida zinazotokezea ni punishment ndogo ndogo, sio adhabu za Allah. Anakuonyesheni athari za makosa munayoyafanya ili mupate kurudi kwenye utaratibu, mufanye itakiwavyo. Kwa hiyo nyinyi mkifanya uzembe, Allah anao waja wake huko nyuma waliwaamini mitume wao, wakashirikiana nao kwenye shida na raha, wakapigana vita yakawafika magumu, lakini magumu yaliyowafika, fama wahanu, hawakujinyonga, hawakunyongea wakajifanya wanyonge. Wama dhaufu, wala hawakudhoofika, nguvu yao ilikuwa pale pale. Wamastakanu, wala hawakunyenyekea kwa maadui zao, wakasema po, basi vita naishi, tumekubali nyie ndo washindi, fanyeni mnavyotaka. Hawakufikia hapo, hawakusarenda. Wama kana qaulahum, baada ya kusema wallahu yuhibbul muhsinin, hiyo ndo ihsani, hicho ndo kiwango kizuri cha imani na taa. Allah anawapenda waumini kama hao. Wama kana qaulahum, na hao wenzenu walioshirikiana na mitume wa zamani, hata yakiwafika machungu wakakabiliana na mambo magumu, wama kana qaulahum, kauli zao hazikuwa mbaya, hawakusema maneno mabaya, illa an qalu, isipokuwa kauli walizokuwa wanasema, walikuwa wanasema hivi: rabbana ighfir lana dhunubana, Mola wetu tusamehe makosa yetu, magumu tunayoyaona huenda yamechangiwa na makosa tuliyofanya, tusamehe Mola wetu makosa yetu. Ndio hiyo la'allahum yarji'un. Yakiwafika magumu hawasemi kauli mbaya wenzenu. Wama kana qaulahum, haikuwa kauli yao illa an qalu, isipokuwa walikuwa wanasema rabbana ighfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe makosa yetu, tusamehe pale tulipokosea, tulipofanya sivyo. Ma kana qaulahum ma thabatihim wa quwwatihim, maneno yao pamoja na walikuwa ni watu waliothubutu kwenye mapambano, kupambana na maadui zao, hawakutetereka, na pamoja na kwamba walikuwa na nguvu ya kukabiliana na maadui, lakini na maneno yao pia yalikuwa ni mazuri. Ma kana qaulahum, hazikuwa kauli zao hao watu walioshirikiana na mitume wa zamani, hazikuwa kauli zao za ovyo, hawakusema kauli za ovyo. Ma thabatihim, pamoja na kwamba walikuwa ni watu wenye uthubutu mbele ya maadui zao. Wa quwwatihim fi dini, na walikuwa wana nguvu ya kiimani kwenye dini yao, lakini kauli zao zilikuwa illa an talaba almaghfirata min Allah, walikuwa wanatafuta msamaha kwa Allah. Mola wetu tunakuomba utusamehe makosa yetu. Sio sisi tunasema dini dini gani bwana, ninafikiria kuiacha hii dini, kila siku mashaka hayeshi. Hapana, walikuwa wanaomba wasamehewe makosa yao. Rabbana ighfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe dhambi zetu. Wa israfana fi amrina, na utusamehe israfu yetu kwenye utekelezaji na utendaji wa mambo. Israfu ni kufanya mambo bila ya utaratibu, aidha ukapitiliza mipaka au ukafanya chini ya kiwango, itakuwa ni tafrit au ifrat. Kwa hiyo kama tumefanya kitu sivyo, labda tumefanya chini ya kiwango au tumefanya tukapitiliza kiwango isivyotakiwa, basi tunakuomba pia utusamehe. Ighfir lana dhunubana, tusamehe dhambi zetu. Wa israfana fi amrina, na pale tulipochupa mipaka, tulipopitiliza katika utendaji wa mambo yetu ya kiimani na ya kiibada. Yani waghfir lana, na utusamehe we Allah, tafritana, Kule kupitiliza kwetu mipaka, wa taksirana, na kule kufanya kwetu chini ya kiwango, mapungufu yetu, fi wajibi taatika, katika kutekeleza wajibu wa kukutii, wa ibadatika, na kwenye matendo ya ibada zetu. Kama tumefanya any mistake kwenye taa na ibada, tusamehe ewe Mola wetu. Haya ndo maneno yao yaliyokuwa. Hawasemi maneno ya ovyo ovyo yanayoonesha ishara ya mtu kutokuwa na shukurani au kutokuwa na subira. Wanasema maneno yanayoonyesha haya ni maneno ya watu wenye subira. Na mwisho katika maneno yao wanasema wathabbit aqdamana, zithibitishe nyayo zetu. Kuthibitisha nyayo kwa hawa wapiganaji ni kwamba wasije wakaingia oga wakaacha mapambano wakakimbia vita. Awakitishe pale pale kwenye vita mpaka watakapopata nusura ya Allah na ushindi. Wathabit aqdamana, tunakuomba Allah uzithibitishe nyayo zetu, yani thabitna fi mawatin alharbi, tuthibitishe kwenye viwanja vya vita, tupambane na maadui zetu na maadui zako mpaka tujue moja, wametushinda au tumewashinda. Lakini siwe wametushinda kwa sababu ya woga wetu tumerudi nyuma. Tuthibitishe kwenye mapambano haya mpaka mwisho. Wansurna, na mwisho wakaomba katika maombi yao, wansurna ala alqaumi alkafirin, tunakuomba utupe ushindi. Unaona mtiririko wa maombi huo? Unaambiwa kuna wasomi wengi nyuma na waumini wazuri na watendaji ibada walishirikiana na manabii wao kuitetea dini. Hawakudhoofika, hawakunyongeka katika kufanya wajibu wao. Na maneno waliokuwa wanasema pia ni maneno mazuri, yani matendo mazuri na maneno yao vinywani ni maneno mazuri. Maneno yao wanasema rabbana ghfir lana dhunubana, ewe Mola wetu tusamehe dhambi zetu, wa israfana fi amrina, na utusamehe tunapofanya vibaya kwenye mambo yetu ya uwajibikaji, kama tumepitiliza au tumefanya chini ya kiwango, tusamehe. La tatu, wathabit aqdamana, tuthibitishe kwenye vita. Na la nne, wansurna ala alqaumi alkafirin, tupe ushindi dhidi ya hawa maadui zetu makafiri. Makafiri ni maadui wa Allah na ni maadui wa waumini, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliyaa, hawa maadui zangu mimi na maadui zenu msiwape wala, msiwaweke nyoyoni kabisa mkawapenda mkasema wenzetu, mkasikiliza rai zao, ushauri wao. Hapana hiyo. Nyinyi ni watu mnajitegemea, mna lenu, lienzini na mlitunze la kwenu. Kwa hiyo hawa walilitunza la kwao kwa maneno na vitendo, walikuwa wamenyooka, wako vizuri. Sasa kama nyinyi mnapoteza credit, hamtaki kufanana na hao, acheni hiyo kazi ya dini, halafu mje siku ya matokeo mtafute nafasi kama mtazipata. Wenzenu walikuwa wako vizuri. Am hasibtum an tadkhulul jannata, juu tumesoma aya hapo. Au mnadhania nyewe mtaingizwa tu hivi hivi peponi kwa sababu hawafuasi wa Muhammad? Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin, kabla Allah hajapima akawajua walioshiriki vizuri jihadi kati yenu na waliokuwa na subira wavumilivu. Muingizwe tu bila ya kupimwa. Kwa hiyo vipimo ni vingi na vikubwa. Sehemu ya vipimo vya watu walionyooka katika imani ni hiyo. Ilindeni dini ambayo ina maadui mpaka wasalim amri, wajue hawa jamaa na wao simbe, wanayaweza. Ndipo mtapopata heshima yenu, mkaishi vizuri, mkamwabudu Mola wenu. Kwa hiyo heshima yenu imo ndani ya mikono yenu. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, mmefaradhishiwa vita ijapokuwa ni jambo linalochukiza kwenu. Wa asa an takrahu shay'a, na ndivyo ilivyo kanuni ya maumbile. Inawezekana mkalichukia jambo kama mnavyochukia vita. Wa huwa khairul lakum, hali ya kuwa mnalolichukia ndo kheri yenu. Baya linachukiza, lakini kheri yenu iko hapo. Mara nyingi Kheri huwa inazaliwa ndani ya tumbo la shari. Alkhairu kaminu min ashar, kheri inatokana ndani ya tumbo la shari. Kwa hiyo huenda mkalichukia jambo mkaliona baya, lakini kumbe ndo kheri yenu. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jengine, wa huwa sharrun lakum, kumbe mnalolipenda nyinyi ikawa ndo shari yenu, kwa sababu hamjui vigezo wala vipimo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui kitu. Sasa kwa sababu nyinyi hamjui kitu, hamjui kheri yenu iko wapi wala shari yenu iko wapi, Allah ndo anayejua. Msikilizeni anapokupeni maagizo, fanyeni hivi, fanyeni, no objection. Msifanye hivi, acheni. Ndo maana yake. Sasa wenzenu huko nyuma walifaulu vizuri, walikuwa wako vizuri, wameshiriki jihadi, wakawalinda mitume na wakailinda dini yao, na maneno yao hata yakiwasibu magumu yanakuwa ni mazuri, maneno yaliyonyooka. Watu wa Bongo wanasema maneno yaliyoenda shule. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Mola wetu tusamehe makosa yetu na tusamehe mapungufu yetu kwenye utendaji, na uzithibitishe nyayo zetu kwenye mapambano, tusiingie oga wala tusirudi nyuma, na utupe ushindi mbele ya maadui zetu. Unsurna ala alkufari, tupe ushindi Allah, tushinde sisi, tuwashinde makafiri. Haya ndio yalikuwa maombi yao. Sasa nyinyi mnalemaa, mnazubaa tu.